Get to enjoy everything that we pride in.
Na serikali ya kaunti ya Nairobi imeanza mikakati ya kutoa wodi za Nyayo katika hospitali ya Pumwani na kuzibadilisha kuwa hospitali ya watoto chini ya hospitali ya Pumwani. Haya ni kwa mujibu wa afisa mkuu wa afya kaunti ya Nairobi Geoffrey Mosiria, ambaye amesema kuwa wataibadilisha na kuifanya kuwa hospitali kubwa zaidi chini ya serikali ambayo inayoshughulikia masuala ya watoto. Haya yanajiri huku hospitali ya Pumwani ikianzisha rasmi mradi wa Pumwani Mashinani.
Na yapambike Mwenyezi Mungu.
Serikali ya Pumwani kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Nairobi iliandaa hafla ya kuanza safari ya kutoa majumba ya wodi za Nyayo kubadilisha kuwa hospitali ya watoto chini ya hospitali ya Pumwani. Kwenye hafla iliyowaleta pamoja maafisa wakuu wa kaunti ya Nairobi kwenye Wizara ya Afya na vilevile hospitali ya Pumwani katika eneo la High Rise Majengo, eneo bunge la Kamukunji. Serikali imetangaza kuwa ipo tayari kuanzisha hospitali ya watoto.
Tunalenga kina mama na kina dada ambao wale wamefikia ile stage ya above 18 ambao wanaweza shika mimba na wanaweza pata huduma ile ya maternity kwa hospitali yetu ya Pumwani.
Hasa tumekuja kuhamasisha jamii kuhusu zile services zinapeanwa na hospitali yetu ya Pumwani.
Mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo ya Pumwani, Christine Kiteshuo, amesema kuwa wako tayari kutoa huduma za afya kwa kina mama na watoto wao.
Na pamoja na community health promoters kutusaidia kuensure wamama wajawazito pia wanawatrack na wanawarefer kwa hizi facilities zetu, maternity zetu including Pumwani.
Afya ni nguzo muhimu kabisa ya maisha ya jamii, na bila afya hatuwezi kufanya mambo mengi ya kujiendeleza binafsi, kuendeleza familia yetu, kuendeleza taifa letu na nchi yetu, na kuchangia uboreshaji wa maisha ya watu wetu na dunia nzima.
Huku haya yakijiri na ufunguzi wa Pumwani mashinani kufanyika, wakazi wa eneo hili wamenufaika pakubwa na huduma za bila malipo zilizotolewa ikiwemo kupimwa ugonjwa wa saratani ya matiti, HPV, maswala ya lishe, maswala ya NHIF na mengineo. Daniel Kariuki.
Jamii ya Ogiek imeomba serikali kusimamisha zoezi la kuwahamisha kutoka